Nzuri.
Mlikuwa mwasemaje? Asubuhi mbichi hii mwenyewe nilikuwa nimelala ndani nasikia mwabisha. Niwasaidieje?
Tulikuwa tumekuja kumfuata rafiki yetu twende kuni.
Asubuhi hii hata saa 1 haijafika. Alafu mkae mkijua kuwa rafiki yenu ni mvivu, maana nikimtuma vitu vyangu vingi huwa hanifanyii.
Ila mama, tuitie, twakuomba.
Sawa, acha nimjaribu kama atakubali. Wezu! Wezu! Wenzako wamekufuata waende kuni, wewe bado umelala. Wewe mbona ni mvivu siku hizi wewe? Toka naenda kwa mizunguko yangu huko, nikirudi nikute kuni. Ole wako sikute kuni hapa. Angalie vile niko jeuri. Yaani mimi nakuongelesha wewe umelala tu. Wenzako nakusubiri kule, wewe bado umelala.
We mama bwana naye, kwani mimi siye juu awe? Sisumbue mimi. Nilikuwa nilala muni nitoka usingizini.
Sawa basi, fanya haraka twende kuni, maana tumekuja tokea kitambo.
Huyu ni mvivu huyu, si nimewaambia?
Basi twende.
Mtoto livivu lile. Mimi nakaa nalo tu.
Majamaa, kwa kuna issue kwa nataka kukuambia jamaa.
Ishu gani hiyo?
Kuna demu mwingine hivi nilipeleka kwa mganga. Nikikuelezea utaelewa. Huyo demu ananitokea tokea. Sasa nilikuwa mimi mwashauri vipi?
Cha kushauri hapa, fuata twende zetu kwa mganga.
Okay, sawa basi twendeni. Ah, maji. Na venye nilikuwa nasikia kiu, wacha niachukue. Mbona unanitokea tokea wewe? Mbona unanitokea tokea wewe? Kwani wewe ni nani?
Yaani wewe ulinidanganya niuze mali, ukanidanganya niuze magari, niuze nyumba. Kumbe kifo changu ulikuwa kinawajia. Sasa leo kifo chako pia kiko.
Sawa, nishakuelewa. Nipatie miezi 2. Nitakupatia pesa yako. Lakini usinitokee tokee kila masaa. Mimi mwenzako napambana, bado napambana. Dada, pengine ulikosea masharti ndio maana unaona vinatokea hivyo. Sawa, nitakulipa pesa zako, nisubirie huu mwezi.
Kijana, nakupa hii miezi. Usiponipatia hizo pesa zangu, tutajuana mbivu na mbichi.
Wewe jamani, tuchukue kuni zetu.
Oh, huu ndiye kweli. Nashukuru sana dada zangu mmeniita. Jamani, ningelikuwa niko duniani, hata mimi pia ningesikia raha. Ningekuwa ninatafuta hata kuni.
Dada, duniani tena? Kwani ulikuwa wapi? Kwani yuko wapi?
Ole wenu, hii story isifike nyumbani. Manake ikifika nyumbani, nyinyi watatu nyote mtakufa. Mtanifuata mimi. Kapotea. Tumerie.
Ile story niliyowaambia ndio hii sasa, ndio mnaona inaisumbua sasa.
Sasa tufanyeje? Twendeni.
Yaani hawa tokea saa 1 wamesema wanaenda kuni na bado hawajarudi. Lakini sawa, acha nipukutia mahindi yangu napeleke mtamboni yakasagwe, wakija tuje tule tupike sima. Kuna nini? Mbona?
Oh. Oh.
Tulie.
Sawa mama.
We, dada, kilichotokea kule kama dada kujini basi mjini, maana we tumekutoka mbio ajabu. We
Tumekutoka mbio kikweli we. Manake tumeuruka, tumeutoka mbio, hata sijui tumetokaje.
We wajua kumeria wewe.
Haya wanangu.
Asante mama.
Karibu mwanangu. Haya, nielezeni kipi kilichojiri, maana naona mmekuja mbio na mwenzenu simuoni.
Tumeenda tukatafuta kuni. Baada ya muda mchache tu dada nikwambia akatokea yule mwenye alipotea.
Semaje? Eti mwenzenu alifanyika nini?
Mama, sasa kipi chenye hujaelewa au hujasikia? Nimekwambia alipotea.
Nataka nikuulize kitu.
Haya mwanangu, niulize unachotaka kuongea.
Mama, kile ambacho kimetokea kule kimenishtua sana, na ukumbuke amesema kwamba tusije kuambia, tutakwambia.
Kisa na mkasa.
Kwa sababu ametushtua tukaogopa na tukakimbia.
Nyie kweli ni wajinga. Yaani mmekuja nyumbani mwacha mwenzenu kule wafa peke yake. Hebu mnipeleke. Tena mnipeleke.
We mama bwana, watuchokesha tena ah.
Mama nawe ah.
Wajua kilichotokea kumbe.
Haraka. Haya. Mwanangu. Yaani nyinyi mmemwacha mwenzenu peke yake hapa, nyinyi mkaja nyumbani. Haya. Sasa huyu tumchukueni tumpeleke nyumbani, maana yuko hali mbaya. Akikaa peke yake huku sio vizuri. Itakuwa sio vizuri kabisa.